Mtu ambaye ni muoga muoga hivi, hana msimamo.
Kapat bir.
Unataka kuweza kumtisha hivi. Unamtishaje? Basi hiyo mbona rahisi sana. Hiyo simple. Hiyo ni kazi yangu. Umeelewa? Ni kazi yangu, ni kazi yangu hiyo. Naweza kuifanya vizuri sana. We mjinga. Kwani unaendelea kuniendesha namna hii? Eti nina uwezo nikakuwasha mara moja. Akampa kofi la kweli. Mbona piga kweli sasa? Acha kupiga kweli bwana.
Tamam.
Sasa nilikuwa naonyesha mfano kwamba niko vizuri katika kiti. Sawa, okay.
Ya tamam.
Ndio uniwashe kofi la kweli. Sasa umeniona niko vizuri eh? Basi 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 basi. Twende, ushapata kazi.
Tamam ya.
Ushapata kazi tayari, twende.
Vay be adam.
Sasa namchukua, kuna kazi ambayo wanataka kwenda kuifanya na ni kazi ambayo si njema kwa sababu ni kazi ya kumzunguka Azam Kamba. Yes. Yüksel ni tabasamu tu, yana tabasamu tu muda wote.
Şimdi iyi misin?
Ame uko sawa, si ndio? Haya, mtu mzuri inabidi ulale sasa hivi. Sasa ni usiku. Tafadhali nakuomba ulale, kuwa mwangalifu.
Sakın böyle.
Usije ukafanya kitendo kama hiko tena. Umesikia?
Babanla halan ne kadar...
Babako, shangazi waliogopa sana.
Ben de beni korkutun o zaman.
Anasema lakini sitawafanya waogope tena, wenyewe wananikaripia.
Özür dilerim.
Basi mwanangu, sitokukaripia tena. Sitokufokea tena. Lakini shangazi hampendi Leila. Sijajua sababu ni ipi.
Kapat.
Sababu ya muhimu ya kumchukia Leila sijaijua bado. Akamwambia funga macho na ulale. Mtoto akalala. Mtoto anampenda sana Leila na anamheshimu sana, anamsikiza katika kila jambo. Leila kumbuka alipigwa risasi ya mguu, mguu wake bado anachechemea. Na amekuja kwa watu ambao waliompiga risasi. Mpaka sasa hajajua kwamba huyo mwanamke ni Leila. Ingawa shangazi anti anamtilia mashaka sana mara zote.
Canım benim.
Hasema haya, pumzika basi kipenzi changu. Pumzika hapo, sawa?
Çağdaş Bey.
Akamwambia Çağdaş, mimi naona wache niende bana.
Belki bana... Ben bir şey söylemek istiyorum.
Sawa?
Ne demek olur mu?
Akamwambia ina maana gani Leila?
Aileden sayılırsın.
We pia nakuchukulia kama mtu wa familia. Kwangu wewe ni mtu wa familia. Kuna jambo ambalo nataka nikwambie. Jambo gani?
Işıl bence...
Akamwambia namaanisha kwamba nadhani Isla atakuwa amemiss na mama yake. Kamkumbuka sana mama yake.
Yerden göğe olabilirsin.
Akamwambia unaweza kuwa sawa hiko ambacho unachohisi, lakini sina ninachoweza kufanya.
Bileceğim hiçbir şey yok. Bu sefer ya
Mimi na dada yangu na watu ambao tunamlea sasa hivi.
suçlu olan.
Sidhani kama tunaweza tukamtimizia hilo. Yaani inamaanisha kwamba anahitaji kupata mama.
Yani anne ne oldu bilmiyorum ama...
Sizi ilgilenmeyen işlere karışmak
Ndiyo, hilo jambo alikuhusu. Hata kama anahitaji kupata mama, wewe wa nini? Wewe sio sehemu ya familia. Sisi tunajua lipi bora kwa mtoto na lipi si bora. Kwa hiyo acha kujipendekeza kwa mambo yasiyokuhusu.
eksik olma. Teşekkürler.
Nadhani umeelewa, eh? Asante.
O zaman bana müsaade.
Amesema kama mnaniruhusu acha niende. Kama Leila. Akamwambia dada ukoje? Unazungumzaje vibaya mbele ya Leila?
Bak Leyla'ya dikkat et.
Lengo lako nini? Una mtazamo gani kwa Leila? Leila atakuchukuliaje bwana?
Şimdi beni bu kız için görün.
Amesema wewe unanihoji kuhusu huyu binti. Kwa unaniuliza maswali kwa sababu huyu binti.
Işıl sonra çeker giderim.
Acha Isla kwanza apate akili vizuri. Nitaondoka na kuacha hapa.
Ben onu mu dem?
Upate familia yako nyingine. Dada kama amkubali kubali hivi Leila. Leila muda wake wa kuondoka umefika tayari. Çağdaş leo alikuja hapa kama Leila, unaweza kunisikiliza kwa sekunde moja?
Ne dinler misin?
Çağdaş Bey.
Na kusikiliza mheshimiwa Çağdaş.
Ben ablam adına
Akamwambia nakupa pole kwa niaba ya dada yangu kwa yale yote ambayo aliweza kuzungumza.
Rica ederim.
Akamwambia hakuna shida.
Hiç gerek yok.
Mimi naamini kwamba alizungumza tu kwa jazba.
İyi akşamlar.
Akamwambia tafadhali, je, unaweza ukawa mama yake na Isla? Yaani anamaanisha kwamba kashampenda tayari, anatamani aweze kuwa mke wake. Jamaa anaona aibu, kutongoza ni kipaji pia. Unaweza ukawa mama yake na Isla. Alitoa kwanza ule mkono.
Çağdaş Bey.
Akamwambia Çağdaş, tafadhali naomba iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho.
Derim.
Usije ukazungumza hili, usije ukaniuliza tena.
Bir de konuları konu.
Nisingependa tuongelee hili jambo mpaka nitakapomaliza kazi yangu.
her şey bitene
Unamaanisha kazi gani? Unamaanisha nini? Mimi nimekuja hapa kama mpiga piano, si ndio?
Bir
Nimekuja hapa kumfundisha binti yako. Kwa hiyo wacha nimalize kwanza kibarua changu cha kumfundisha binti yako, alafu utakuja kuzungumza hilo.
layık devam edelim.
istersen.
Amesema sawa.
Bu konuyu sen
Sitokuuliza chochote, sitosema lolote mpaka pale utakaponiuliza.
yani
Jamaa akatongoza kisomi sana. Yes.
benim için olduğunu
Yaani hakutaka ile sili, silali, maji, nini, kaeka pembeni.
Amcaoğlu
Akasema naona mjomba kashapenda tayari.
olmuş.
Mjomba kaishapenda, macho yake tunayaona. Walinzi wake wanamwangalia kwa mbali.
Onu nereden çıkardın oğlum?
Anasema umejuaje hilo? Nimemuona tu macho yake.
Hem de
Timuri anasema kwamba nimeona tu macho ya Çağdaş, najua anampenda yule msichana. Sasa wewe kama umeona ishi hapo hapo.
Benim için hiç
Akija kujua kwamba unamdhihaki, kazi unayo. Sasa nyinyi maisha ndio kama bundi hivi. Jamaa tayari kashatongoza kiaina. Mjini siku hizi hawabembelezi sana. Ukikutana naye unamwambia nipatie namba yako nikutumie pesa. Ndicho alichofanya Çağdaş hapo. Unaweza kuwa mama. Lakini anapotembea alihisi kwamba mguu wake anachechemea. Hajiuliza kafanya nini?
Walinzi wake wakaingia ndani. Kumbuka hawa ndio waliompiga risasi, lakini hawajatambua.
Bana yardım et.
Hasa Mungu nisaidie, siwezi kuvumilia tena hili. Nisaidie Mungu. Siwezi kuvumilia. Mara simu yake iliita. Simu yake iliita. Na kusikiza dadangu.
Efendim ablacığım. Neredesin?
Amesema uko wapi dada?
Dur meraktan.
Ushapata gari hiyo? Mara mama aliingia.
Annem.
Mama, lete hiyo simu.
Ablacığım sana arabayı alayım hemen ben.
Anasema sikiliza, sijafika pale ile gari, sijafika ile eneo. Uko wapi Leila?
Anne.
Sasa mama, kuna kitu nienda kununua.
Ben arabayı kaldı araba.
Nienda kuchukua lile gari.
Dön babana.
Rudi nyumbani haraka kabla babako hajaamka.
Hemen geliyorum, sen merak etme.
Usijali mama, sasa hivi narudi. Rudi haraka.
Tamam.
Okay mama, sasa hivi narudi. Sasa inabidi arudi nyumbani haraka, hata kwenye lile gari hajafika. Umeona? Lakini mwendo wake ni wa kuchechemea.
Leyla Hanım'ı da
Akamwambia Leila mguu wake afanya nini? Mbona kama achechemea hivi? Sasa kama tuuliza sisi tena. Kwani kimetokea nini Chagda? Sisi hatufahamu chochote kile. Kuna shida gani? Lakini kwa sababu mapenzi ni upofu, penzi lake dhidi ya Leila inampotosha. Anashindwa kukumbuka kwamba kuna binti alimpiga risasi. Wanashindwa kukumbuka kwamba kuna pesa zimeibiwa humu na hawajamkamata huyo mwizi mpaka leo. Tarudi upande wa pili, huyu alikuwa ni Azam Kamba. Azam amejikuta anakuwa na wasiwasi, amejikuta anakuwa na mashaka mara zote, anasema oh Leila, uko wapi Leila?
Kim?
Na kwa nini hao watu nakutafuta hivi Leila? Umewafanya nini? Wanataka nini kutoka kwako Leila? Anajikuta na kwa nini hutaki kuniambia chochote kile? Lakini wakati anamuwaza Leila, Leila ndo anarudi nyumbani, huyo hapa. Anamuona kwa mbali jinsi anavyokuja. Na sio kwamba yeye tu aliyemuona Leila, hata Leila pia alimuona Bwana Azam Kamba yule pale kwa mbali. Hisia za mapenzi zimeanza kujengeka kati yao, lakini hakuna mtu ambaye ameconfess. Hakuna mtu ambaye kwanza kuconfess kunaanza ndani ya moyo wako. Hakuna mtu aliyekubali zile hisia kwamba pengine nampenda mtu fulani. Sometimes unaweza kusema unapenda, kumbe ni mazoea tu. Na unapomweka ndani shughuli inaanza bwana. Yes. Azam anakumbuka kauli ya mwisho aliambiwa kwamba kaa mbali na mimi. Katimiza ule wajibu wake wa kukaa mbali na Leila. Na Leila anarudi nyumbani kwa wizi akiamini kwamba baba kalala, ila mama kashashtuka tayari kwamba mtoto alitoka nje. Mama, ingia ndani haraka haraka. Mtoto wa kike rafiki yake ni mama bwana. Anamficha binti yake baba sijue kwamba alitoroka usiku kwa sababu alimwambia sija akatoka nje. Sasa fanya haraka haraka. Gari ulipata, gari sijapata. Fanya haraka. Sasa anajitahidi kuvua viatu haraka haraka ili aweze kwenda chumbani kwake, lakini ghafla taa zinawashwa. Baba alishtukia mchezo mzima, yote anayoendelea aliweza kuyajua. Yes. Mama anajisikia aibu kwa sababu wamekamatwa vizuri. Unajua kuna kukamatwa na kubambwa, hawa wamebambwa barabara. Yes. Haya.
Artık.
Anasema yani mmenichosha kabisa.
Gerçekten pes.
Yaani nimechoka, nakata tamaa kwa ajili yenu. Nilikwambia usiende mahali popote bila kuniambia chochote. Unatoroka usiku.
Safa'nın kimi?
Unatoka bila kuniambia chochote.
Ben ona yan.
Kwa hiyo lengo lenu ni nini sasa?
Ben Tayfur. Benim oğlum ölmedi, yaşıyor Safa.
Mnataka ufe kama alivyokufa Safa? Amesema mwanangu hajakufa. Safa hajakufa.
Baba ben gerçekten
Baba, ni kweli amesema msichana, hebu kaa kimya.
Kızım bu kız söz vermişti.
Uliniahidi kwamba utaenda popote pale.
Adım atmayacaktın.
Ulinipromise hilo hapa.
öyle de tamam.
Sasa kweli baba nilikupromise, lakini nilifanya hivyo kwa nia njema. Alifanya kwa nia njema dada kweli, kwa sababu lile gari lipo kule limeachwa.
İyi niyetimden.
Dedi şıracı.
Amesema sawa.
Baba özür dilerim.
Baba, samahani, sijakusamehe.
Kabul et.
Sijakusamehe kabisa. Baba, tunahitaji kuchukua lile gari.
Bizim o arabayı... O araba başını...
Lile gari lipo kule, tunahitaji kulichukua kwa namna yoyote ile.
Ben gideyim mi?
Kwa sababu watu wa Kagdas wakiliona lile gari itakuwa ni shida.
Dışarıdan çoktan bakmıştır oraya.
Amesema sawa. Lakini watu wa Kagdas wako pale, huwezi kwenda usiku namna hii.
Bulamadıysalar da
Kama kuchukua gari inabidi ichukuliwe kesho. Haiwezi kuchukuliwa kwa namna kama hiyo. Tutaenda kuchukua gari kesho asubuhi. Sawa? Hakuna mtu kufanya kitu chochote usiku wa leo. Haya, mwende mkalale. Hatimaye ilikuwa ni good morning, ilikuwa ni asubuhi.
Nokta. Eliniz yine boş. O şerefsizler avucumuza bir
Anasema mkono wetu mpaka sasa hauna kitu chochote kile. Tumeshindwa kumkamata mtu yeyote yule.
paranın hepsi şimdi kasada.
Laiti kama tungekuwa waangalifu zaidi juu ya ile safe, pengine tusingekuwa huku sasa hivi.
Devam ediyoruz. Dayanamaz.
Hasa mbali na hiyo, yule panya hajaweza kujitokeza popote pale.
Ben kafasını
Tunashindwa kumkamata. Sasa siwezi kusubiria mpaka leo hii muweze kumkamata huyo mtu. Nachotaka pesa ziweze kurudi.